Halo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera nipo naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa ya kumtembelea ndugu unayemuona kwenye screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Kaka, jambo.
Jambo.
Naendeleaje?
Salama.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru Mungu.
Ase, umependeza sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Tungetaka tufahamiane zaidi. Kwa majina unaitwa nani baba?
Naitwa Bokoto Eboko.
Bokoto Eboko. Kwa nini Bokoto?
Ndio jina nilipewa na baba kipindi nilizaliwa.
Ndio jina ambalo amepewa na baba Bokoto. Ni jina la asili?
Ya.
Tungependa tufahamu kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Bokoto niseme ni Bokoto kwa asili. Bokoto manake kidogo.
Okay, Bokoto ina maana ni kibembe, alafu ni kidogo kwa Kiswahili. Nafikiri watazamaji wetu wa Kajos TV tayari wameshaelewa nini maana ya Bokoto. Nimeona kwenye t-shirt yako kumeandikwa Kesho Kwako Group. Ni kundi gani hili baba?
Kundi la Kesho Kwako Group ni kundi ambalo lipo hapa zone ya 11. Tumeliunda hapa nyuma nyuma hapa.
Aha, timu la Kesho Kwako lipo zone ya 11. Ningependa kujua inamaanisha nini hadi, ama mmefikiriaje hadi mkamua kufungua Kesho Kwako?
Tulikaa chini tukaona kila kitu kizuri wala kibaya kinatokea kwa kila mtu. Unapokiona kwa mwenzako, kesho na kwako.
Aha, ina maana Kesho Kwako inamaanisha kwamba chochote kile kitakacho kukutokea wewe kinaweza kikawa kwangu, alafu pia kesho inaweza kukutokea wewe.
Ndiyo.
Nini malengo yenu ya nyinyi Kesho Kwako?
Lengo letu kuu ni kusaidia jamii.
Ni kusaidia jamii. Kusaidia, misaada zipo tofauti tofauti. Sasa nyinyi mnajitahidi kusaidia kwenye kitengo gani Kesho Kwako?
Tunasaidia jamii niseme kwa vitengo vyote ikiwa vipo chini ya uwezo wetu.
Kwa vitengo vyote ikiwa ipo chini ya uwezo wao wana Kesho Kwako. Ningependa kuelewa ili Kesho Kwako mara mingi zaidi ni kipindi gani ambao wote mnajitokeza na mnafanya kazi kwa pamoja?
Tunajitokeza ikiwa kuna tatizo, mfano msiba, mtu amekufa au amefiwa. Wakitujulisha sisi Kesho Kwako, tunajitokeza kama kundi kusaidia jamii pale, kukongoa unga, kuni na kadhalika, kwenda kuchukua maiti kule kama ni mochwari au hospitali, tunasaidia ikiwa tumepewa taarifa.
Okay, asante sana. Nafikiri maelezo ya kaka Bokoto ni kwamba mmeelewa kwamba mara mingi zaidi sana wanajikita kwenye masuala ya msiba, kusaidia changamoto ambazo zitakuwa hapo msibani. Braza, tungependa kuelewa kiundani hili Kesho Kwako. Naona imeandikwa zone ya 11. Kwa nini ikakaa kwenye zone ya 11 tu?
Tuliandika zone ya 11 kwa sababu ndo tulianzia kikao chetu, tukakaa chini kama vijana 11, tukaona tuanze group letu hapa zone ya 11, ila alitaishia hapa.
Alitaishia hapa. Ila sasa kwa utambulisho hapo ndio unaweza ukachanganisha watu. Zone ya 11. Mbona mimi naitamani sasa mimi sio zone ya 11, nitafanyaje ili niingie kwenye kundi hili?
Ndio, tutakapotawanyika huku kwenye zoni zingine, tutakaa chini tutabadilisha logo.
Tunasikia kwamba malengo na mazumuni ya Kesho Kwako ni kwa sababu ya kusaidizana katika shida na raha ambazo zitakazotokea huko mbeleni. Ningependa kuelewa changamoto ambazo huwa mnazitokeza sehemu ya kipindi cha msiba. Vifaa gani ambao huwa mnavikosa alafu mkategemea kwamba tungekuwa na hiki kifaa kingetusaidia sisi kama wana group. Ni changamoto gani hicho ambacho huwa inawatokea?
Changamoto ambayo tunapata kwenye misiba, changamoto ya kwanza ni kwamba kundi letu halijawa na vyombo kama vilinda, masahani, vikombe na kadhalika. Hivyo tunalazimika kuwazima vya watu.
Ningependa kujua mna management?
Management ni sisi wenyewe.
Ina maana bado hamjapata sponsor.
Hatujapata sponsor. Kama ninavyosema, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hatujawa na sponsor hiyo.
Tungependa kufahamu kama bado hamjapata sponsor, huwaga mnaanzaje hadi mkizi mahitaji ya masuala ya msiba mara?
Tunapata shida kama ya msiba. Kawaida yetu kwanza tunakongoa kwa mwezi. Kila mwanamemba anatupa shilingi 1000 na sese ya unga. Wanaojitoa wanaweka, wengine kwa changamoto mbalimbali hawaweki. Ile kidogo tunayokongoa inatusaidia kufanya kazi pale.
Okay, asante sana. Tunaendelea kupiga story na Braza Mokoto katika TV yetu ambayo inaitwa Kajos TV. Na mengi na zaidi tutaendelea kupatiana na kusaidizana ili tuelewe kiundani sana hili swala ama hili kundi ambalo linaitwa Kesho Kwako. Braza, tungependa kufahamu wewe kwenye kundi unachukua idara gani?
Mimi ni katibu wa kundi.
Hao, kumbe tumeongea na katibu wa kundi la Kesho Kwako. Asante sana. Katibu kama katibu, najua unajua mambo mengi kuhusiana na kundi au?
Najua
Ya, hapo sasa. Hivi mumepangilia lini kuonesha kundi lenu kimataifa ama kikambi zaidi? Hamjakuwa nayo program?
tuna program ya kufanya uzinduzi wa kundi letu. Tulikutana kwanza na viongozi wa serikali, ndo made village, made cluster, pamoja na dezone, pamoja na ofisi ya sungusungu. Tukakutana nao kidogo tukaongea, ila hilo halijawa mwisho. Tunaandaa hapa mwezi wa 9 kufanya uzinduzi wa kundi ikiwa uwezo utaturuhusu.
Okay, kwa gisi mnavyoelewa kwamba ilikuwa bado haijafanywa uzinduzi Kesho Kwako, lakini wahusika wanaongelea kwamba itatokea mwezi wa 9 ikiwa uwezekano utapatikana, wanaweza wakafungua uzinduzi kuionyesha rasmi sasa kama Kesho Kwako imeanza kazi. Braza, tungependa kufahamu kiundani hapa kwenye swala la msiba. Je, hakiwa mwanamemba wa Kesho Kwako huwaga mnamhudumia aje akipata msiba, na huyu mtu ambaye hayupo kwenye Kesho Kwako, utaratibu wa mwanamemba na mtu ambaye hayupo kwenye Kesho Kwako hukoje katika kundi?
Asante sana. Tunafanya hivi, ikitokea msiba kwa mtu ambaye sio mwanamemba wetu lakini ni mwanajamii, tunahudumia pale, kupika, tunasaidia village kukongoa pamoja na kupika na kulisha wale ambao wamekuja kwenye msiba pale. Asiyekuwa mwanamemba hapo tunaishia hapo. Lakini kama ni mwanamemba wetu ambaye iko aregister kwa group yetu, kitu cha kwanza tunafanya hivyo kama tulifanya kwa mwanajamii. Na cha pili tunakongoa pesa pamoja na beseni ya unga, tunaenda kumwangalia kwenye familia yake ili kumpa faraja.
Okay. Safi sana. Nafikiri wanakuelewa, wanaelewa kile ambacho ulichokiongea. Sasa tungependa kuelewa kuhusiana na gisi gani ya kujiunga kwenye Kesho Kwako. Utaratibu hukoje kwa muhusika wa zone ya 11 na ambaye hayupo kwenye zone ya 11, mnachukua utaratibu gani?
Sisi mpaka sasa tunahitaji watu kujiunga kwenye group, kwa sababu hili group ni la kusaidia jamii na hatutaweza sisi wenyewe bila support ya watu wengine. Mpaka sasa tunahitaji watu, na anayekuja kujiunga kwenye group haijalishi zone yake, akija tunamuunga. Ila kwa sasa hivi ukijiunga kwenye group unaleta shilingi 10,000 ili uwe mwanamemba wa Kesho Kwako.
Ina maana mtu akitaka kujiunga kwenye grupu inatakiwa awe na shilingi 10,000.
10,000.
Okay. Na rika gani ambazo mnazichukua nyinyi ili yani mnasema kuanzia miaka fulani hadi miaka fulani tunachukua, miaka fulani kushuka hatuchukui. Ni umri gani ambao unaruhusiwa kukaa kwenye Kesho Kwako?
Sisi Kesho Kwako hatuna umri. Hata mtoto wa mwaka mmoja mama yake akija naye eti mtoto atakuwa mwanamemba wenu, tunamweka, tunamwaregister kwa group yetu kama mwanamemba wetu. Hata kama ni mzee tunamwaregister kama mwanamemba wetu, kwa sababu tunahitaji hata pia mawazo ya wazee ili tukomae.
Braza, tungependa kuelewa huo huo utaratibu wa maswala ya msiba, maana Tunaingia sana kwenye msiba, maana ndo tatizo ambao huwa inagusa watu sana. Mimi kwa mfano, mimi nipo kwenye grupu halafu nikafiwa. Je, sheria ikoje? Ni kila mtu yoyote wa kwenye familia akikufa kutoka kwangu mtamfanzia utaratibu huo, au mnaweka vipengele fulani fulani akikufa sisi tutakuja kutembea kama mwana Kesho Kwako? Utaratibu ukoje hapo?
Asante sana. Utaratibu wa kumwangalia mtu mfano amefiwa, kama ni wewe kwa mfano, wewe binafsi kama ni mwanamemba wetu, wewe ukifa tunafanya kama kawaida yetu. Mtoto wako ambaye wewe umemzaa tunafanya hivyo, mke wako tunafanya hivyo, baba yako ambaye amekuzaa tunafanya hivyo, mama mzazi wako tunafanya hivyo, mdogo wako ambaye mmezaliwa naye tumbo moja tunafanya hivyo, dada yako ambaye mmezaliwa naye tumbo moja tunafanya hivyo.
Sasa akiwa shangazi, mjomba na wengine inakuwaje utaratibu?
Akiwa shangazi, mjomba, inategemea. Anaweza kuwa shangazi ambaye alikuwa anaishi nyumbani kwenu, mnakaa naye pale, amefia pale kama mtoto wa pale, tunaweza kusaidia.
Haya, asante sana brother. Kingine tungependa kuelewa, hili Kesho Kwako liko tu hapa kijamii au lipo kwenye mitandao ya kijamii? Maana kuna mtu ambao labda anaweza akawa yupo Dar es Salaam, mwingine yuko Kongo, yuko wapi, anahitaji kujiunga. Sasa anakosa njia ya kujiungia kwenye hili Kesho Kwako. Anachukuaje utaratibu ama atawapataje? Tungependa kujua, je, ipo kwenye mitandao gani za kijamii?
Asante sana kwa swali. Nijibu haraka kwamba kwa sasa hivi tuna mtandao mmoja ambao tunatumia ni WhatsApp. Tuna group letu la WhatsApp ambalo linaitwa Kesho Kwako Group. Tulikuwa tumeandaa kufungua email yetu, group letu la Facebook, lakini tulipata changamoto mbalimbali. Kiongozi wa group aliendaga biaro na mgonjwa aliye chini yake alikuwa hospitali zoni ya 8. Tukawa kama tumebana, tuweze kufanya vitu bila viongozi kujua, basi tukasitisha kwanza kidogo, lakini muda si mrefu tunafungua vyote.
Kabla hatujaenda mbele zaidi, tungependa kufahamu kama namba zipo karibu za wanakesho kwako, kwa wale ambao wapo humu, ungetoa mfano kama namba zako kwa yule ambaye ataangalia TV na kupenda kujiunga na Kesho Kwako, anaweza akakutafuta ili umupe utaratibu wote wa kujiunga kwenye Kesho Kwako. Naomba uwapatie namba ili waangalie jinsi gani ya kujiunga kama atataka.
Asante sana. Namba yangu ipo hewani, alama ya kujumlisha 255 74 86 54 766.
Unaweza kurudilia tena kwa lugha ngeni, mfano Kifaransa, maana wengine wako hapa wanaelewa Kifaransa, Kiswahili inawasumbua sana. Ndio
Asante. Kwa Kifaransa tunasema plus 255 74 86 54 766.
namba zipo pale kwa wewe ambaye ni kijana umeipenda Kesho Kwako, unapenda kusaidia jamii, maana hii ni matoleo. Unajua Mungu anasema kwamba kutolea mjane mfiwa ni kitu kizuri sana kuliko kutoa toa tu ambao haujui unatoa kitu gani na kuharibu hela mambo mavyombo vya starehe. Braza, tungependa kufahamu ikitokea mtu anahitaji kuwa manage, awachukue kama nyinyi muwe chini ya kimvuli chake, anaweza akapitia njia gani ili awa manage nyinyi?
Asante sana. Tunahitaji support, na kama kuna mtu ambaye anaweza kujitoa kuwa manager wetu, sisi tupo. Tumeshaweka namba yetu hapo, anaweza kuwasiliana na sisi kupitia hiyo namba, itafika mara moja kwenye viongozi wa group.
Ni changamoto gani ambao huwa mnaipata kwenye kundi hili la Kesho Kwako?
Tunapata changamoto ya kwanza kwa ukongoaji wa chakula pamoja na pesa. Unajua upande wa huku watu wengi hawana support ya Ulaya, wanaitwa waomba hifadhi. Hivyo kwa ukongoaji inapita hata miezi miwili, wengine hawaweki, ila tunaelewa kwa sababu kugeuza umma kuwa jeshi naomba muda mrefu.
Blaza, hili kundi naona zaidi sana ni kundi la vijana.
Na nahisi kuna maendeleo makubwa au kuna fursa kubwa ambayo inaweza ikaonekana katika vijana. Je, kuna maendeleo gani kwenye ujana na kuna fursa gani kwenye Kesho Kwako au kuna faida gani pia kwenye Kesho Kwako?
Asante sana. Faida yetu ya kwanza kwenye Kesho Kwako, tunaelimisha vijana kutoka katika hali za kijinga, kuishi katika hali za mila na desturi. Nikisema mila na desturi, Mungu anapenda mila na desturi, maisha ya mila na desturi na maisha ya dini, kwa sababu vijana ndo familia ya kesho, vijana ndo dunia ya kesho. Bila vijana dunia imekufa.
Sawa sawa. Yani faida ya Kesho Kwako pamoja na msaada ambao huwa wanafanya, ila faida kubwa wanatoa vijana katika hali moja na kuipeleka kwenye hali nyingine. Ningependa kuelewa, maana hapo nyuma umesema kwamba huaga muna kongoa kongoa baadhi ya unga na hela. Je, mnafanyaje ili hizo hela ama ili huo unga hujiongeze? Huaga mnafanyaje ili mpate angalau pale pa kubaki na 100,000, mnajipiga piga, mnafanya hivi na hivi na hivi, mnapata sijui 200,000, milioni 2. Huwa mnafanyaje yani maendeleo ya hivyo vitu ambavyo huwa mnakongoa?
Shukrani sana. Tunapokongoa unga kwa kila mwanamemba wetu, kama nilivyotoa changamoto, kuna baadhi hawaweki, lakini kwa wale ambao wanatoa, tukikusanya unga, mgao ukiisha, ule unga tunauuza kwa wamachinga. Ile kidogo ambayo tutapata kama pesa, tunaenda Makere, tunarangua beseni hivi wanawake wanaita mabusti na kadhalika. Yaani tunafanya biashara kidogo ili pesa isiwe chini sana. Kama ilikuwa 100,000 tupata 110,000, hele huyu inaishi.
Okay. Nafikiri watu wengi wamekusikiliza na wamekuelewa. Jamani, ili kundi la Kesho Kwako ni kundi ambao linasaidia jamii na linaomba sapoti kwa yoyote yule ambaye atakuwa na moyo wa kusaidia. Hachukue namba hizo ili aongee na wahusika, angalie gisi gani ya kusaidia wana Kesho Kwako. Ni kundi ambayo inajituma sana jamani. Ange na kundi ambayo inajitegemea wao wenyewe, wakalisha zaidi ya misiba 2 ama 3 kwenye zone moja. Ni kujituma sana. Kwa hiyo inatakiwa watu wapate sapoti. Blaza, naomba neno moja la mwisho kuambia watazamaji wetu wa Kajos TV.
Neno ambalo naweza kutoa kwa watazamaji wetu, cha kwanza nitoe shukrani kwa TV kututembelea, kuja kutuona, kutukumbuka na kutujali. Mungu awabariki sana. Kwa watazamaji wetu, tunaomba mpaka sasa hivi tunahitaji wanamemba. Mje tujiunge pamoja. Sisi wenyewe hatuwezi. Bila nyinyi hatutaweza. Asante.
Asante. Hii hapa ni Kajos TV na mimi ni Angalia Mwajaga. Nyuma ya kamera nilikuwa na Kim Sam. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Asante, tunawashukuru sana.